إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
نحمد ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. Allahumma fakihna fi ddin. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani وعلمني ما ينفعني وزدني علما وزدني علما يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kuregesha shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki, wengine wako busy kutafuta maisha, but mimi na wewe alhamdulillah, thumma alhamdulillah, baada ya siha na afya Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutengia hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Aya iliyopita tunamuona Maryam binti Imran anabeba mimba ilhali hajaguswa na mwanamume yoyote. Hii yote ili kuthibitisha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba Adam bila baba na mama, akamuumba mama yetu Hawa kutokamana na mbavu za Adam. Vile vile tukaona mimi na wewe tukaumbwa kutokamana na baba na mama katika kushiriki katika kitendo cha ndoa, na vile vile tunamuona Isa bin Maryam anazaliwa na mama ama na mwanamke bila ya mwanamke kama yule kuguswa ama kuingiliwa na mwanamume yoyote, bila ya kuingiliwa na mwanamume yoyote. Yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kutuonesha uumbaji wake kwamba yeye ndiyo muumba na ana uwezo wa kuumba viumbe kwa namna tofauti, kwa namna tofauti. Akatuumba sisi binadamu na miguu ili tuweze kutembea vizuri katika mgongo wa ardhi. Vile vile akawaumba samaki na fin ili waweze kuogelea katika bahari. Akawaumba ndege na mabawa ili waweze kuruka angani bila shida yoyote. Kwa hivyo hii yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka iwe ni aya, anataka iwe ni ishara ama uthibitisho wa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapotaka jambo haangoje sababu ama hataki sababu. Allah Subhanahu wa Ta'ala huliamrisha jambo kama lile kuwa, na kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo kama lile huwa. Ya subhanallah, yeye hahitaji sababu, kama vile mimi na wewe subhanallah, hata wakati mwingine tunaweza tukataka jambo na jambo kama lile likawa na sababu, ya subhanallah, lakini tusiweze kupata the end result. Ya subhanallah, sisi tunaamini kwamba mfano kitu kama sisi tunaamini kwamba tukisoma, ya subhanallah, tunaweza tukafanikiwa katika maisha, yani tukapata kazi, tunapofanya kazi tukaweza kupata kipato, yani tukapata pesa za kuweza kujimudu. Lakini swali ni kwamba je, ni watu wangapi ambao wana elimu ya subhanallah, wana degree ya subhanallah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapatia hii risk ya kufanya kazi, yani risk ya kazi ya subhanallah, risk ya kazi. Kwa hivyo saa nyingine tunaweza tukawa na sababu ya subhanallah, lakini tusiweze kutimiza malengo ya sababu kama ile ya subhanallah. Lakini tunaona kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka jambo ya subhanallah, analiamrisha jambo kama lile kuwa na linakuwa, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah ya hakuna shari. Mfano, una azma ya kufanya kitu ama kitu kimekutokea ghafla, kwa sababu sisi tuna hii itikadi ama tuna hii misconception ya subhanallah ya kusema kwamba sikutarajia ama kimenitokea ghafla ya subhanallah. Kama kweli sisi ni Waislam na kama kweli sisi tunaamini qadari Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika mojawapo ya imani ya Muislam ya subhanallah ni kuamini qadar, yani kuamini zuri na baya yote yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna baya linalotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kuamini kwamba chochote kinachotujiri ya subhanallah, chochote kinachotujiri ya subhanallah, yote yako katika kitabu cha matendo yetu ya subhanallah kitabu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho unasema kwamba hii ni sadfa, kitu kama coincidence tunatumia sana hii, tunasema ya subhanallah, sikutarajia. Kwa Muislamu yoyote ya subhanallah ambaye ana imani ya subhanallah imani ya Uislamu ni kwamba aamini kama kuna kadar. Kwa hivyo tujaribuni sana tuwache hii tabia ya kusema kwamba hii ya subhanallah, yani kusema kwamba hii ni sadfa, hii ni coincidence ilitokea ama sikutarajia ya subhanallah, japo kwamba lile lililokufika ni jambo ambalo hukulipendelei ama hukulipenda ya subhanallah, uyafaa tuvute subra ya, na kama ni kitu kile kimekutokea na kitu ambacho kinakufurahisha ya subhanallah, tutafaa tujifunze kuregesha shukrani ya kuregesha shukrani. Kwa hivyo kwa mu'min ya subhanallah hakuna kitu kama coincidence ama kama bahati mbaya ya subhanallah. Hakuna kitu kama bahati mbaya, hakuna kitu kama sadfa, hakuna kitu kama ya subhanallah hukutarajia. Kwa hivyo chochote kinachokujiri sema alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali, japo kwamba jambo kama lile unaliona ni zito katika macho yako, kwa sababu mimi na wewe ya subhanallah katika imani yetu ya kibinadamu ya subhanallah, ama sana sana katika akili yetu finyu tunataka kuona jambo ya subhanallah kuamini, na mojawapo ya characteristic ama sifa za mu'min ni yule ambaye anaamini ilmul ghaib, ya subhanallah, lolote ambalo Allah subhanahu wa ta'ala, as long as ni Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea. Kwa hivyo tunafaa tuseme sami'na wa ata'na, yani tumesikia na tunafuata na hatuna shaka na ndani yake, na sio kwamba hii hatukulitarajia. Kwa hivyo kwa mwanadamu, kwa Muislam anafaa awe anaketi alert, chochote kinachomjia ya subhanallah ajue kwamba jambo kama lile ya subhanallah lina kheri ndani yake. Huwezi kusema kwamba okay, mimi naswali, kwa sababu hii sana sana ni akili finyu ambayo tunaitumia mimi na wewe katika mazingira yetu ya subhanallah, tunaitumia katika mazingira yetu. Kama ninavyosema, Quran ni divine book ambayo tunafaa sisi tusome ya tuielewe, na kitu muhimu tuitendee kazi, kwa sababu huu ama Quran huu ndio mwongozo wa maisha yetu, huu ndio mwongozo wa maisha yetu. Kwa hivyo kama Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah already ashasema katika Quran kwamba chochote kinachomsibu ya subhanallah, kinachomsibu binadamu ya subhanallah, ajue kwamba jambo kama lile lina kheri ndani yake. Kwa hivyo tunafaa tuketi katika hali ya kwamba chochote kinachotujia ya subhanallah, chochote kinachotujia tujue kwamba kina kheri ndani yake, sio kwamba tu, kwa sababu hii pia ni sana sana tunasema oh, maskini sijui kwa ajili ya nini maafa yanampata mtu kama huyu waswali ya mtu kama huyu yuafunga ya tena maskini mcha Mungu, yuaswali, yuafunga, yuatoa zaka, ni mtu ambaye apendwa na wote, azungumza na watu vizuri ya subhanallah. Kwa sababu nini? Already tumejenga hii picture ya kwamba mtu mzuri, mtu mwema, mtu mcha Mungu hapati mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema kila mtu atajaribiwa katika dunia, kama tunavyokumbushana kwamba hatuko peponi.
Tuko duniani, na kama tuko duniani, kwa hivyo mitihani ni kitu cha kawaida, tukubali kutiwa katika mtihani. Na kama vile tunavyojua ama kama tunavyoona kwamba mtihani wetu hauwezi kuletwa kupitia kwa watu wa kando. Mtihani wako, mtihani wangu utatokea kwa watu wetu wa karibu. Ya subhanallah, ni watoto wetu, ni waume zetu, ni mavia zetu, ni maifi zetu, ni majirani zetu. Ya subhanallah, name them. Ya ni co-worker wetu, wafanyikazi wenzetu. Huu ndio mtihani wetu. Ni kama vile ukiwa katika elimu, ukiwa katika chekechea ya nursery, huwezi kuletewa mtihani wa primary, na unapokuwa primary huwezi kuletewa mtihani wa high school, na unapokuwa high school huwezi kuletewa mtihani wa university, kwa sababu already utafeli. Ule si mtihani wako, utaletewa mtihani kiwango chako kulingana na uwezo wako na kiwango chako. Kwa hivyo mtihani wako hauwezi ukatokea kwa watu wa nje. Ya subhanallah, kwa sababu hii pia ni misconception ambao mimi na wewe tunasema, ya mtoto wewe, ya subhanallah, yani wewe ndio utakayeniua mtoto wewe, ya subhanallah, hunipatii raha mtoto wewe, ya subhanallah, tafadhali ingekuwa nimezaa majiwe kama kukuza wewe. Hii ndio hali ya kusikitisha ambayo mimi na wewe tunaitumia sana katika mazingira yetu. Ya subhanallah, tunasahau malengo na sababu ya kuumbwa kwetu, tunasahau malengo na sababu ya kutiwa katika dunia. Dunia ni kiwanja cha majaribio. Duniani si mahali pa kustarehe. Umepata starehe, ya kumbuka ama ujikumbushe, starehe kama ile ni mtihani. Ya subhanallah, starehe kama ile ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukuangalia. Ya, je, utakuwa na takabar? Je, utarejesha shukrani? Je, utaweza kuangalia wengine ambao mtihani kama huu ni mtihani mzito sana. Ya subhanallah, ni mtihani mzito sana. Kwa hivyo hatuko peponi, tuko duniani, na duniani ni kiwanda cha mtihani. Kwa hivyo ukiwa katika hali yoyote, ya subhanallah, ukiwa katika hali yoyote, ya subhanallah, sema alhamdulillah, yani namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah ala kulli hal, na namshukuru kwa kila hali, ya japo kwamba hali kama hii pengine hainiridhishi, hali kama hii inanifanya nisiwe na furaha, kwa sababu subhanallah, kitu ambacho ni cha kushangaza ambacho mimi na wewe sana sana tunazama nacho ni kwamba mfano mtu amekukasirisha, ya subhanallah, sana sana tunakasirika sana sana, tunakuwa na depression, tunajitia ma stress, ya subhanallah, ya hii yote, ya subhanallah, kwa sababu inafanyika kwa sababu pengine mtu ametuudhi, kwa sababu ya kitu fulani kimefanyika na hakikuridhisha moyo wetu. Swali ni kwamba hata mfano ukiwa katika hali kama ile, je, litaweza kuleta suluhisho ya tatizo kama lile? Hapana. Ya subhanallah, haliwezi kuleta kufanya suluhisho ya tatizo kama lile, ya ilhali ya subhanallah unazidi kujitia mazito, kwa sababu pengine lile jambo, ya subhanallah, already lishakusibu, ya then we ule machungu, uwe huwezi kulala, uwe huwezi kula, ya subhanallah, to the extent mpaka mfano ujitie maradhi ya ulcer, ya subhanallah, ujitie ma stress, ya subhanallah. Sababu huu ni ukumbusho wangu na ukumbusho wako wewe dadangu, wewe mamangu, ya subhanallah, wewe unanisikiza, ya subhanallah, tunapokasirika haileti, yani unapokasirisha haiwezi ikaregesha nyuma, ya subhanallah, haiwezi ikaregesha nyuma, ya subhanallah, tatizo kama lile, ama haiwezi kuregesha nyuma jambo kama lile, jambo limeshafanyika, lishafanyika, ya subhanallah. Kwa hivyo mjanja wetu ni yule ambaye pengine ni makosa amefanya, atavuta istighfar, ya subhanallah, aombe msamaha, ya subhanallah, ni jambo lishafanyika, ya subhanallah, atafute namna pengine ya kufanya suluhisho, ama aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aombe msaada, kwa sababu unaweza kuomba msamaha bila kuomba msaada ukasamehewa, alafu ukarejelea tena. Kwa hivyo unaomba msamaha na vile vile unaomba msaada, ya subhanallah. Ndio maana tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yani sisi hatuna uwezo wa kufanya jambo katika mikono yetu, ya subhanallah, hatuwezi kufanya jambo sisi wenyewe, ya subhanallah. Kwa hivyo kila hali unayokuwa nayo, ya subhanallah, jua hali kama ile ndani ina kheri, ya subhanallah, najua kwamba hali kama ile ni majaribio, ni majaribio, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Maryam bint Imran aondoke kwenye synagogue ile, ya subhanallah, na aende mahali mbali na hapo, ya subhanallah. Hebu imagine Ndio ukisoma Quran alafu ufike kama hapa sasa, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Maryam, mchukue mtoto. The first thing itakuclick, maskini mtoto wa kike, ya subhanallah, aondoke tena aende mahali mbali, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Ya subhanallah, hatuna imani, ya subhanallah, na hatuna uthibitisho, ya subhanallah, wa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, jambo la kwanza kumwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, anapomwamrisha Maryam atoke mahali kama pale, hiyo ni neema juu yake, kwa sababu imagine Maryam, ya subhanallah, jambo la kwanza yuko peke yake, yuko peke yake synagogue, ya subhanallah, yuko peke yake. Jambo la pili, hana baba, ana mama peke yake, ya subhanallah. Jambo la tatu, ya subhanallah, definitely yuko chini ya ulinzi wa Mtume Zakaria, ya subhanallah. Kwa hivyo Zakaria definitely ataingia mihrab, na akiingia mihrab kuna uwezekano akagundua mimba kama ile, ya subhanallah, akagundua mimba kama ile, kwa sababu kitu ambacho hakifichiki kimojawapo, ya subhanallah, ni mimba. Weza ukaketi na mtu akakufita mimba, ya pengine mwezi wa kwanza usijue kama mtu ana mimba, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, pengine mwezi wa mpaka mwezi wa nane. Kuna watu mashaallah tabaraka rahman akaficha mimba mpaka ukija kushtukia wasikia mtu ankwenda hospitali kuzaa, wasema alikuwa na mimba, ya subhanallah, yeye alikuwa na mimba ikafichika, lakini mimba hatimaye inajitokeza either kwa mtazamo ikaonekana, ya subhanallah, ama siku ya kujifungua utajulikana, definitely utakwenda kujifungua mtoto, kwa hivyo definitely itajulikana. Now imagine, ya subhanallah, ni yatima. Kawaida yatima katika society yetu, yatima hana thamani. Mtoto yote yatima katika society ni mtoto ambaye hana thamani. Watu wanamuona kama ni ng'ombe asiyokuwa na mchunga. Wengine wanasema ya subhanallah, wanaonekana kwamba huyu hana mwelekeo, ya anaonekana huyu hana future, ya subhanallah, hana siku za usoni, ya subhanallah, zake si za kutarajia, hana matarajio ya siku za usoni, ya subhanallah, kwa sababu ni yatima. Kwa hivyo tunaona Maryam, ya subhanallah, ni mtoto yatima. Then at the same time, ya subhanallah, ni mtoto wa kike yuko peke yake ndani ya synagogue, ya subhanallah. Kwa hivyo definitely on one way or the other mimba ingejulikana na mimba ingeonekana, pengine labda kwa kutapika, ya subhanallah, kwa umito. Kwa hivyo definitely ingejulikana. Kwa hivyo imagine, ya subhanallah, ile machungu angepata na mimba. Si kwamba ni kitu mtu amekujua sasa akakusengenya akakusema ya kesho enda kuzaa. Unaibeba yani mimba, ya subhanallah. Kwa hivyo imagine ile aibu, ya subhanallah, ya kwa sababu saa nyingine mtu anakuwa na katika hali ngumu ya aina yoyote. Mtu kama yule pengine akaweza kushukuru, ya akasema alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, niko katika hali hii, ya subhanallah, yani akawa peke yake. Lakini pindi pengine anapopata fitna kutoka kwa watu wengine, ya subhanallah, inaweza ikampelekea mtu kama yule, ya subhanallah, mtu kama yule akaenda akavuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano tuseme pengine mtu yuko katika hali ngumu ya maisha ya ndoa, ya subhanallah, akasema okay, pengine mtu kama huyu nishazaa naye, kwa hivyo nitavumilia, ya subhanallah. Amvumilia mtu kama yule, japo kwamba pengine hana raha katika ndoa kama ile, lakini anavumilia, anasema labda navumilia kwa sababu ya watoto, ya nawavumilia kwa sababu subhanallah, natetea ndoa yangu, ya subhanallah, kwa sababu katika sira tutakuja kuona, tutaona mtoto wa mtume kama Zainab, ya subhanallah, Zainab ni mwanamke ambaye alipigania ndoa yake, alipigania ndoa yake zaidi ya miaka 20. Hebu imagine wakati na mtu, ya subhanallah, zaidi ya miaka 20 anapigania ndoa yake, yani hataki ndoa yake iishe, ama hataki yani awachwe, ya subhanallah, anajaribu vilivyo ili aweze kutengeneza nyumba yake, ya subhanallah, atengeze nyumba yake. Hebu imagine mtu kama huyo, ya subhanallah, ambaye pengine labda okay, jambo la kwanza anajua wazi kwamba yeye ametoka katika familia kando, mume wake ametoka katika familia kando, tuseme wana tabia tofauti, wana desturi zao ni tofauti, mienendo yao ni tofauti, ya subhanallah.
Kila kitu chao ni tofauti. Kwa hivyo ana adjust, ya subhanallah, anajaribu, ya subhanallah, kubadilisha ile muonekano, mwenendo, ya subhanallah, ama anazidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumbadilisha, ya subhanallah, pengine partner wake kama yule. Kwa hivyo anavumilia ndoa kama ile, ya subhanallah. Pengine ananyamaza hasemi, but mtu kama mtu yule yule ambaye pengine amevumilia siku zote, akija akisema tatizo lake, ama akija akimwambia mtu ili atake msaada, ya subhanallah, kuna uwezekano mtu kama yule ambaye anamwelezea shida kama ile akamwambia waketisho na nini, wewe bado mtoto mdogo, mwambie akupe talaka utoke, akuate, ama pengine atakutia fitna, ya subhanallah, usiwe na mtizamo kama ule ambao ulikuwa uko nao kuanzia mwanzo, ya subhanallah, ya kuanzia mwanzo. Kwa sababu nini? Kwa sababu ile fitna, ya subhanallah, ama umwelezee akamwelezee mtu mwingine, amwelezee mtu mwingine, iwe ndo watu wote wanakusema, ama watu wote waje, mfano tuseme wamwataka mume wako, ya subhanallah, ya but ya subhanallah, unlike angekuwa peke yake angeweza, yani subhanallah, ya angeweza kulibeba tatizo kama lile, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona, ya subhanallah, Mariam angekuwa amebakia katika synagogue, ya subhanallah, pengine ingeweza kumpelekea zile fitna, ya subhanallah, zile maneno, pengine angeweza kufanya kitu kibaya, ya subhanallah, kitu kibaya, ya subhanallah. But tunaona katika hikma, ya subhanallah, Alhakim Allah, ya subhanallah, ni Alhakim, ya katika hikma yake moja akamwamrisha Mariam atoke, yani aondoke sehemu ile na aende sehemu ya mbali, na aende sehemu ya mbali kwa sababu ya uchamungu wake, ya subhanallah, uchamungu wa Mariam, ya subhanallah, ya anafanya kama alivyoamrishwa, anafanya kama alivyoamrishwa, ya subhanallah. Jambo la kwanza amebashiriwa mtoto, ya subhanallah. Kwa hivyo definitely, ya subhanallah, ya alipokuwa anatoa sababu kwamba kwa nini mtu nipate mtoto ama niweze kubeba mtoto ilhali hakuna mtu ambaye amenigusa, ya subhanallah, the moment malaika alipomwambia kwamba hii ni command, ya subhanallah, ama ni hii lishapitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakufanya, hakusita, ya subhanallah, anaamini kwamba hii japo kwamba katika muonekano wake linaonekana kwamba ni kitu kibaya katika jamii yao, lakini anajua kwamba ndani yake kuna kheri ndani yake. Kwa hivyo anafuata maagizo, anaambiwa aondoke, anaondoka, ya subhanallah. Hakusema that is too much. Kwanza mimi mtoto yatima, jambo la pili mamangu anitoa wakfu, maana Allah subhanahu wa ta'ala anionea. Kwa nini anafanya mimi yatima? Watoto wote, wanali wote wana mababa isipokuwa mimi sina baba. Jambo la pili, mamangu without my concept, yeah, this is against human right, ya subhanallah, anitukua akanitoa wakfu synagogue. Watu wote watu wanaume, yeye anitoa mimi. Hakusema, ya subhanallah. Tunaona amebakia pale, na vile vile alipopawa hii habari nzito, ya subhanallah, habari nzito, na vile vile alivyoambiwa, ya subhanallah, aondoke, anaondoka. Hakusema this is too much, ya subhanallah, ama Mola wangu nakosea nini, ya subhanallah, kwa nini mimi? Sababu hii ndio hali ya kusikitisha ambayo sana sana, ya subhanallah, tunamuuliza maswali Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatia katika mtihani, ni kama vile umemaliza 8 wapa KCPE na invigilator, alafu anamwambia kwa nini wanipa exams, kwa nini mimi? Ya subhanallah, umpawa wewe kwa sababu wewe ndio candidate, umpawa wewe ili uweze kutoka primary, ya na kuweza kutahiniwa, kuangaliwa ufahamu wako, ya subhanallah, ya yale uliyosoma, ili uweze kuenda katika step nyingine, katika step nyingine, ya subhanallah, ya ama hakusema hapa kuna mkono wa mtu, hapa si bure, ya subhanallah, basi mimi kila siku kila kitu mimi yatima, mimi natolewa wakfu, ya mimi naambiwa nitapawa mtoto, shakubali pia na mimi naambiwa nitoke katika mji, ya hapa si bure, ya subhanallah. Ingekuwa mimi na wewe, lakini tunaona, ya subhanallah, tunaona, ya subhanallah, ya subhanallah, hakusema hivyo, ya subhanallah, hapa kuna mkono wa mtu, yani ya subhanallah, shaka juu ya mashaka, kusema hapa ni mashaka juu ya mashaka. Mwanzo mimi ni yatima, ya subhanallah, sina thamani kwenye jamii. Jambo la pili, ya natolewa wakfu, ya kwa hivyo sina qualification, ya subhanallah, kwa sababu imagine mtu amzae mtoto alafu mtoto ampeleke msikitini, asema huna mtoa wakfu, Kuanzia leo mimi mtoto huyu namtoa wakfu, alelewe hapa msikitini. Kwa hivyo mtoto yani alelewe pale msikitini, tuseme mpaka awe mkubwa, awe labda yuafagia, afagia msikiti, yuaosha vyoo, ya subhanallah, apanga panga kila kitu, yani maisha yake yote. Kwa hivyo definitely ingekuwa ni katika hali yetu ama katika mazingira yetu sasa, tungesema nini? Ya tutamkosesha elimu ya skuli. Kwa hivyo huyu hatakuwa mtu bora, ya subhanallah, hatakuwa na qualification, hatakuwa na elimu, ya subhanallah, elimu atakuwa hana elimu, yani maisha yake yatakuwa maisha ya duni, ya subhanallah. Hakusema hivyo, amejua kwamba hii ni ahadi mamake ameweka, ya subhanallah, na anakubali ahadi kama ile na anakwenda katika synagogue, ya subhanallah. Vile vile tunaona anapata mimba, tena mimba ile ni mimba kiajabu, si kwamba mimba pengine anapata na boyfriend yake, ya mimba mpata na mwanamume, hakuna mtu amemgusa. Hebu imagine, subhanallah, ya hakuna mtu amemgusa, ya subhanallah, anapata mimba, ya subhanallah, na kwa juu anaambiwa atoke pale, ya subhanallah, aelekee mahali mbali, atoke pale alipo na aelekee mahali mbali, ya subhanallah, ya kwa ajili ya imani na kuwa na yakini na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na yakini na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anafuata maagizo, anafuata maagizo, ya subhanallah, hajui anaenda wapi, hajui atakula nini, ya subhanallah, hajui atalala wapi, ya subhanallah. Lakini as long as ni maamrisho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakusema oh, ngoja mwanzo nitafute tikiti, lazima nitafute pocket money, lazima nipige simu nijue mahali ambapo nitashukia, ya subhanallah. Tunafanya preparation ya kwenda vacation. Mfano kama ni vacation nataka kwenda, lazima niangalie airline ambayo pengine itakuwa ni masaa machache, ya nijue pocket money yangu, yani mimi nitakuwa na pesa ngapi nikilipa tikiti, ya subhanallah, niweke pesa za chakula kando, niweke pengine pesa za hoteli kando, lazima niwe na pesa za kushika mkononi za kununua vitu kule, ya subhanallah. Yani ingekuwa mimi na wewe tunapanga kabla hatujafanya vacation kama ile, lakini tunaona Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, anamwamrisha, anamwambia ya toka hapo synagogue na uende mahali mbali, na uende mahali mbali, ya subhanallah. Allah anatuambia, ya Allah anatuambia, ya subhanallah, anaendelea anatuambia, ya anatuambia kwamba ya subhanallah, wanablukum bisharri wal khairi fitnata, ya subhanallah, anasema na tunakujaribuni kwa mtihani wa shari na vile vile mtihani wa kheri, ya subhanallah. Kwa hivyo shari, ya unapopata shari huo ni mtihani, na unapopata kheri, ya subhanallah, usione kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda, kwa sababu hii pia ni misconception moja ambayo tunafanya katika mazingira yetu. Tunaona oh, nimefarijiwa katika dunia, nimejaliwa mimi nikawa ni tajiri, ya niko na mali mingi, nimejaliwa nikawa na umbo zuri, nimejaliwa nikawa na sura nzuri, nimejaliwa nikawa na mvutio, watu wananipenda, ya subhanallah, na usemi naweza kusema watu wakanisikiza. Ukaona hiyo yote, ya subhanallah, ni favor Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia dhidi ya wengine, yani amekufadhili wewe dhidi ya wengine. Yote hii, ya subhanallah, yote hii ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anakutia katika mtihani, ya subhanallah, anakutia katika mtihani. Ni elimu ile amekupa Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kukuuliza vipi ulitumia elimu yako, ya subhanallah, vipi ulitumia elimu yako. Maana sisi tunasema mimi nimfundishe yeye, pengine mimi ndo napika keki nzuri Mombasa nzima, ya subhanallah, then sema mimi ni watoto nafundishe na wazimu wanaharibia biashara yangu, wanitukulia riziki yangu. Hii ndio hali ya kusikitisha ambayo ya subhanallah tunayo. Mfano una elimu, mfano ni ya keki, Allah subhanahu wa ta'ala definitely atakuuliza katika society yako, ya subhanallah, kulikuwa na rahma, alikuwa ni mtoto yatima, ya subhanallah, alikuwa ni mtoto yatima, tena alikuwa ni fukara, alikuwa ni yatima, pengine alikuwa ni mtoto maskini, ya subhanallah, na wewe ulikuwa na uwezo, nilikupata wewe uwezo zaidi yake, ya subhanallah. Je, kwa nini hukumsaidia? Ya usema nimsaidie kivipi? Umsaidie na elimu niliyokupa, kwa sababu elimu hii ni risk kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amekukunjulia wewe risk, ya subhanallah. Si lazima umpatie mtu pesa, ile elimu, ya subhanallah, umwambie elimu pengine okay, sasa unafundisha bure, hakuna cha bure dunia hii kweli, pengine hakuna cha bure, lakini at least unafanya reasonable Ya subhanallah, pengine kama ni pahali umechukua ni building umechukua, lazima yataka kulipwa definitely rent, yataka kulipwa electricity, pengine vile vifaa ulivyonunua ataka kulipia pesa yako. Yani unafanya hata kama utawatoza watu pesa, yani utawaitisha watu pesa, lakini uwaitishe kile kiwango ambacho ya subhanallah unaona kwamba ya subhanallah anaweza mtu kama yule ya kulipa. Ya, ama uchukue watoto wote ambao pengine ni matajiri ukawafundisha, alafu katika wale watoto 10 ukachukua mmoja ukamfundisha bure, ambao unajua kwamba kweli alikuwa na uhitaji, sababu hiyo pia itakuwa ni sadakatul jaria yako. Utaona sadakatul jaria hii ni kutoa msahafu na maji, hata kumfundisha ya subhanallah, kwa sababu unamsaidia, humsaidii yeye peke yake. Kama ni mwanamke tuseme unasaidia aila nzima, kesho atakuwa ni mke wa mtu, kesho atakuwa ni mama wa mtu, ya subhanallah. Kwa hivyo inapoendelea ile elimu, ya subhanallah, atakuwa sababu ni wewe ndio umeendelesha elimu ile, as long as elimu ile si elimu ya haram, ni elimu ya halal, ya subhanallah, ni elimu ya halal. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanablukum, yani bila shaka nitawatia katika mtihani, ya nitawajaribuni, nitawatia katika majaribio ya mtihani bishari, katika mtihani wa shari, yani katika mtihani wa shari, ya subhanallah. Kifo hakuna mtu apenda, hakuna mtu apenda, hakuna mtu anazoea kifo, kifo hakizoeleki, hakuna mtu akitamani, yani mtu hataki kusikia kifo, ya subhanallah. But kinapokujia, ya subhanallah, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alhamdulillah, ya useme alhamdulillah, sababu hiyo ndio njia ya haki na hiyo ni njia kila mtu atapita. Kwa hivyo ukipata na jambo baya, ya ukipata na maafa ya aina yoyote mabaya, ya subhanallah, kumbuka kwamba huo ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile unapopata kheri ya aina yoyote, ya subhanallah, umpandishwa cheo, ya umpata unauza biashara ukapata faida kubwa, ya subhanallah, ukaweza kupanua biashara kama yako kama ile, ya subhanallah, usione kwamba ni kupitia ujanja wako kwamba umesoma zaidi, ya una tactics za kufanya, ya subhanallah, umeweza kufanya jambo fulani ndio pato kama lile lako likaongezeka. Hiyo yote ni riziki kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, ya hilo ni jambo jema, lakini hiyo ni riziki kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza, atakwenda kukuuliza. Kwa hiyo Maryam binti Imran anajua wazi hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Anajua kwamba hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaamrishwa aende mbali. Kwanza alikuwa peke yake na sasa ndiyo kabisa. Alikuwa peke yake katika synagogue, ya subhanallah, na sasa ndio kabisa, yani anaambiwa nenda kabisa, yani toka synagogue. Atafadhali pengine synagogue kulikuwa na kitanda lala, angeweza kulala. Synagogue pengine kulikuwa na chakula anaweza kula. Synagogue pengine kulikuwa na mwalimu anaweza kumfundisha Zakaria, akamfundisha elimu, ya subhanallah. Sasa hii anaambiwa aende mbali, tena mbali peke yake, yani mbali, atoke mbali, aende mbali, ya subhanallah. Yuko peke yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, yuko peke yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine, ya subhanallah, unataka kufanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na ghafla ukajipata uko peke yako, ya subhanallah, ukajiona uko peke yako. Mara nyingi mimi na wewe tuna give up, tukasema peke yangu siwezi kufanya, ya subhanallah. Hatuoni kwamba hii ni privilege. Allah subhanahu wa ta'ala angetaka angewaamrisha watu wote ambao wako surrounded wewe, ya subhanallah, wakakuunga mkono ukafanya jambo kama hili kama lile, lakini anataka pengine kukupandisha daraja, ya subhanallah, pengine anataka ufanye jambo kama lile aweze kukusamehe makosa yako, ya subhanallah. Kwa hivyo ukiwa katika hali kama ile, kwanza kabisa sema alhamdulillah, shukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue kwamba hiyo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua wewe, ya subhanallah, amekuchagua wewe, ya subhanallah, kutokamana na watu wote wale, akakuchagua wewe peke yako. Kwa hivyo unapokuwa katika hali kama ile, usi give up, ya subhanallah, never give up. Ya ukiwa katika hali hii, jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, yuko na wewe, hauko peke yako, ya subhanallah. Ukiwa as long as umefanya jambo kama lile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uko katika hali ile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, jua kwamba hauko peke yako, ya subhanallah, uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe as long as uko katika njia ya haki, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ma yakunu min najwa, Ya subhanallah, ma subhanallah, najwa, I really like that word. Ma yakunu min najwa, ya subhanallah, ya anasema ya subhanallah, hauwi mnong'ono wa watu watatu, yani si mazungumzo, hakusema mazungumzo, kalam, ya subhanallah, ya hakusema mina kalam, ya subhanallah, sema ma yakunu mina najwa, ya subhanallah, yani hakuna mnong'ono, ya subhanallah, hakutakuwa ama haui mnong'ono, ya subhanallah, thalathati illa huwa, yani hakuna mnong'ono wa watu watatu isipokuwa wanne wake, ya subhanallah, illa huwa rabi'uhum, ya subhanallah, hakuna mnong'ono wa watu watatu, ya subhanallah, isipokuwa wanne wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Wala khamsati, na wala mnong'ono ama kikundi cha watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa wa sita wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala adna, ya subhanallah, hata wala na wala, ya subhanallah, na wala, ya subhanallah, na wala wachache kuliko hao, yani kuliko watatu, wanne ama watano, ya subhanallah, ya min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum, subhanallah. Tena sema aina ma kanu, ya subhanallah, sema ya subhanallah, wala wachache kuliko hao, yani kuliko hao watatu, watu watatu, ya subhanallah, wala walio wengi zaidi ya hao watu hawa, ya subhanallah, ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nao popote pale walipo, popote, ya subhanallah, hata subhanallah chini yake, hata kama uko peke yako, kile kinachosema katika nafsi yako ukaona huyu simsikii, ya subhanallah, kwa sababu sisi hasa sisi wanawake, ya subhanallah, tuna hii tabia sana, tunaweza kusengenya, ya subhanallah, tunaweza kusengenya bila kusengenya na mtu, yani wewe peke yako, wewe na nafsi yako, huna binadamu mbele yako, ni wewe na nafsi yako. Kama tulivyoona katika Ramadhan, tumeona ya subhanallah, katika mwili wetu kuna mwili, kuna roho, kuna na nafsi, ya subhanallah. Kwa hivyo wewe binadamu, yani wewe na nafsi yako, ya subhanallah, unaweza ukasengenya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hata wewe pamoja na nafsi yako ukasengenya, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Unaweza kumwona mtu tu subhanallah, ya pengine amvaa uko harusini, ukamwona mtu amvaa, ama kuna mtu harusini ampaka makeup, ya subhanallah, ile makeup pengine haikumketi vizuri, bali ukamuita kisiri, ya subhanallah, ukamwambia hiyo lipstick hata haikuendana, nenda kabadilishe. Najua it's a bit tricky, kwa sababu sengine unaweza kumuita mtu kwa vizuri, ya subhanallah, ukamwelezea mtu ya kuhusu nini ni yate, ya subhanallah, ya ukamuita kwa vizuri, hapo kwa ndo kwambie kitu, ukaenda naye chooni, pengine unambeba lipstick, mwambie badilisha lipstick hii ya match na hii ya maana sengine mtu anaweza feel offended ukamwambia mtu hakupendeza. Of course mtu pengine anaweza akakasirika, ya subhanallah, pengine makeup kama ile antoa 3000, antoa 5000, ankwenda kwa mpambaji, ya subhanallah, wapambaji wengine watakwenda kujikuta kwa Mwenyezi Mungu, wapamba wenzao vibaya. Subhanallah, mtu akaketi kama doli, mtu ama akawa hakupendeza, yani ile makeup na mavazi yake ama ile makeup na ile rangi ya nguo pengine haikupendeza. Kwa hivyo lazima tuwe ni watu wa busara, wamuita kwa vizuri, yani kwa adabu na heshima, wamwambia mfano twende chooni ama ukipaka hii lipstick na hii nguo itazidi kufunua. Usimwambie pengine ukupendeza, kwa sababu atafeel offensive, ya atafeel kama waweza kumfanya mpaka yule mtu akawa hayuko tena comfortable, pengine na ile nguo alovaa ama ile nywele zilivyomketi akawa hayuko comfortable. Wamwambia tu kihikma, ni pengine nywele ya subhanallah, pengine anzifungua yeye kichwa chake ni kikubwa, mtukua ile band, kama uko na band mtukua, ya subhanallah, mfano kama waona ile band yako na ile nguo pengine ya match ama kitu chochote, mwambie nywele zifunge, ama ndio kufanyie style moja, kwa sababu watu washakuona na hii style ya nywele kuwa wazi, njoo kufanya tena style ya pili. Kwa hivyo watu wengine watashangaa, labda kuna tena saloon, ya subhanallah, yani wa approach yule mwenzako unam approach kwa hikma, ya unam approach kwa hikma, ya unamwambia ya subhanallah atengeneze, lakini utapata mtu pengine anasema subhanallah, hana kioo, ya subhanallah. Saa nyingine mimi na wewe tunafanya tabia hizi, tunatengenya na moyo wetu, ni traffic light, ya subhanallah, Wao sema kama mimi singevaa hii, ya subhanallah. Huna mtu, uko wewe peke yako, wewe na nafsi yako, lakini wasengenya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hata ukiwa katika hali kama hiyo, ukaona kwamba uko peke yako, wasengenya na nafsi yako, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia na Allah subhanahu wa ta'ala anaona, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaona yale unayopitia, Ya subhanallah, usione kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekusahau, kwa sababu hii pia ndo hali ya kusikitisha ambayo mimi na wewe ya subhanallah tunaichukulia katika mazingira yetu. Tunaona ya subhanallah, ya mimi ni mja kuteseka, tena tunajikatia kabisa, tunasema mimi ni mja kuteseka, nishaandikiwa mateso, nishaandikiwa mateso, nitafanya nini? Ndio kadari yangu, ya ndo minus sweep. Hii ndo hali ya kusikitisha tunaosema ya subhanallah, badala tukarejea nyuma kama mfano kama pengine ni mabaya, kwa sababu mojawapo ya unapofanya mabaya unaweza ukajaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anapokujaribu si kwamba anakuchukia, pengine anakupenda, ile wake up call yako, anataka ushtuke, anataka kupiga kofi la fahamu ya subhanallah, yani uache ile tabia uregee nyuma ya subhanallah, uache tabia uregee nyuma. Kwa hivyo hali yoyote ulionayo ya subhanallah, la tahzanu, usihuzunike ya subhanallah, usihuzunike. Allah subhanahu wa ta'ala sema ya subhanallah, aina makanu, kokote ya subhanallah, kokote ya illa huwa maahum, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wewe katika hali ile. Ukaona hali ni mbaya ama hali si ya kuridhika, ya kuridhisha. Mfano kama ni hali ambao kweli, jambo la kwanza, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akambebesha akamtweka mzigo ya akampatia jambo mtu binadamu ama mtu yoyote jambo kama lile akawa haliwezi kulimudu ama haliwezi kulibeba. Definitely jambo kama lile mtu kama yule anaweza, kwa sababu kama nilivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ametutengenezea pepo ili mimi na wewe tuwe warithi wake. Kwa hivyo anapokutia katika hali kama ile, anataka kukupandisha daraja ya, anataka kukusamehe yale mapungufu yako uliyoyafanya ya subhanallah. Kwa hivyo ukiwa katika hali yoyote sema alhamdulillah. Uweze hali kama ile, mwambie ya Rabb, mimi ni mja wako na wewe unanijua zaidi ya subhanallah, nalemewa ya Rabbi, najua kwamba wajua kama naweza kulibeba jambo kama hili, lakini mimi katika hali yangu ya kibinadamu, katika hali yangu ya kutazama, katika hali yangu ya kufikiria, ya Rabbi, naona hali kama hii inanilemea ya Rabbi, ya Rabbi nisamehe ya Rabbi, ama niondoshee hali ile, lakini unipatie matunda ndani yake, yani unipatie thawabu kama vile ulivyokuwa umetaka kunipatia. Ya, unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondoe, akuondolee ama akupunguzie hali kama ile ya. At the same time muombe Allah subhanahu wa ta'ala akutunuku ya, na ile zawadi ambayo ungekuwa umeweza kufanya jambo kama lile akakutunuku, yani asikupunguzie. Kama ni 100% akupatie hiyo 100%. Ya Rabbi, yote hii duniani, hii pepo uliyoiumba yote umetumbia sisi ya Rabbi. Hapo ulipofika ya Rabbi, ya subhanallah, najua wajua kwamba naweza ya subhanallah, lakini katika imani zangu, katika hali yangu ya kibinadamu yanilemea ya Rabbi, ya Rabbi niondoshee ya Rabbi, ama ya Rabbi nipunguzie, lakini unipatie thawabu zile zile ulizokuwa unataka kunipa ya Rabbi. Kama ni kunipandisha daraja ya Rabbi, nipandishe daraja yako ya Rabbi, tena unipandishe ya subhanallah daraja ya juu kabisa ya subhanallah, daraja ya juu kabisa, firdausi a'la, tena si firdausi ya chini, firdausi al-a'la ya subhanallah, utie pepo bora katika pepo bora, tena pepo iliyo ya juu. Ndio maana tunaona Asia binti Muzahim ya subhanallah ni mwanamke mwenye busara. Alipoomba hakuomba ya Rabbi nitie peponi kama vile mimi na wewe, kwa sababu sisi hii ndio hali ya kusikitisha ambayo mimi na wewe ya subhanallah tunapomwomba Allah tumuombe the maximum, yani to the fullest ya subhanallah, sema ya Rabbi tutie peponi. Pepo ina daraja, atakutia pepo ya chini, sio ushaingia peponi ya subhanallah. Ya wataka flat, usema nipatie na mimi nataka gorofa, Burj Arab, atakupatia first floor, si ni Burj Arab, wataka Burj Arab akutia katika Burj Arab, lakini kumbe wewe ulikuwa unataka the last floor, the last floor definitely subhanallah, unavuta pumzi safi ya subhanallah, unakuwa na mandhari nzuri ya subhanallah. Hata mfano ukitaka kuiuza apartment kama ile subhanallah, utaiuza kwa bei ya ghali ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu ina thamani, ni ya juu, ni ya juu zaidi. Kwa hivyo unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, muombe kilicho bora ya subhanallah, muombe kilicho bora, usione haya hata mwambie ya Rabbi nijalie mimi pia niwe katika miongoni mwa level ya subhana ya level ya watu ambao utawatia peponi kwako bila hisabu, ya katika level ya watu ambao ya subhana, hata mtaje Asia, mwambie nataka niwe jirani ya Asia Ya binti Muzahim. Ya subhanallah, usione haya, yani uombe Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee kama huwezi, ya subhanallah, hali kama ile, lakini umuombe Allah subhanahu wa ta'ala ama umtarazak Allah subhanahu wa ta'ala akupatie thawabu ile ile, ya subhanallah, thawabu ile ile. Kwa hivyo Maryam binti Imran anajua kwamba hayuko peke yake, anajua kwamba hayuko peke yake. Kwa hivyo ya subhanallah, na sisi tujue hatuko peke yetu tunapokuwa katika hali kama ile nzito. Ya subhanallah, ya tusiwe ni wenye kukata tamaa, tusiwe ni wenye ku give up. Ya subhanallah, tusiwe ni wenye kukata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwe ni wenye kukata tamaa ya subhanallah ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwe wenye kukata tamaa katika kupandishwa daraja na kupewa kupata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa subhanallah, kuwa peke yako saa nyingine ni neema, saa nyingine ni neema. Usema niko peke yangu, ya subhanallah, kuna kuwa peke yako saa nyingine ni neema. Kwa nini? Kwa sababu wapata wakati mzuri wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, unapata wakati mzuri wa kufanya ibada, unapata wakati mzuri wa kutafakari na kufikiria, ya subhanallah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala already anasema sisi ni ulul albab. Ulul albab ni watu, the people of understanding, yani wana masikio wakatumia masikio yao kwa kusikia, ya subhanallah, kwa kusikia yale yanaomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna macho, tunaomba macho, fakalti yetu ya macho iwe tunatumia kuangalia vitu vya kuridhisha, kuangalia vitu ambavyo vitaweza kutusaidia kupata pepo aliyotuandalia Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama, ya subhanallah. Kwa hivyo imagine wewe ni tajiri, then ya immediately ufilisike. Sisi katika imani zetu za kibinadamu, katika hali zetu za kibinadamu, tajiri alafu afilisike, maskini anrogwa yule, ya subhanallah, ya watu wanafanya shirki ama watu washamuibia, ya subhanallah, kina mramba, ya subhanallah. Hii ndio hali ya kusikitisha ambayo tunasema katika mazingira yetu, ya subhanallah. Aliye na busara, mwenye busara, ya subhanallah, atakithiri na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya atadumisha ama atakithiri katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, atadumisha, ya subhanallah, kufanya istighfar, ya subhanallah, ya subhanallah. Vile vile mtu kama yule atakuwa mnyenyekevu, vile vile atakuwa na wasaa mzuri wa kuweza kutafakari, kuangalia, je, nilikosea wapi, ya subhanallah. Sababu subhanallah, saa ingine Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kupatia huu mtihani wa mali, akupatia mali, ya subhanallah. Na kawaida akikupa mali Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, kwa hivyo kuna fungu lazima ulitoe, pengine katika mali kama ile, ya subhanallah, subhanallah, hujatoa fungu. Mfano uwe pengine labda okay, unsoma unapaka degree alafu haukuandikwa kazi. Vile hukuandikwa kazi, uketi maji siku nyingi una degree, maana kuna watu maskini subhanallah, mtu aka Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia riski ya kusoma, akapatia mwanzo, akampatia riski ya pesa, yani ya uwezo wa kuweza kusoma kozi kama zile, kwa sababu kama kitu kama doctor, kitu kama lawyer, ya subhanallah, ya judge, ni vitu ambavyo vina gharimu pesa nyingi. Akakufungulia riski kama ile, ya akakujalia akakupatia riski kama ile, yani elimu ukapata ukasoma, ya subhanallah, pengine ukakuwa graduate ukapata master ukapata madegree, alafu Allah subhanahu wa ta'ala kutia mtihanini ukawa hauna kazi. Tuseme ukaketi miaka mingi una kazi, alafu from nowhere ukaja siku moja ukaja kukutana na rafiki yako, mwambia Huda, okay, yeah, okay. Asila, tusoma na wewe, wanikumbuka? Sikukumbuke, mimi nilikuwa hivi na hivi. Nakukumbuka. Vipi lakini maisha? Mwambia alhamdulillah. Wafanya nini? Mimi ni pilot. Asila sema mimi ni pilot. Anuza naye afanya nini? Sema mimi nilikuwa graduate lakini subhanallah mpaka sasa sijapata kazi, napata tabu. Alafu Asila akamwambia usihuzunike, ufanya course gani? Mfano mimi niseme okay, mimi ni daktari. Then Asila aseme hivi, okay fine, let's make a deal. Mimi subhanallah, mimi nitakufungulia hospitali, nitawasomeshea watoto wako. Una watoto? Na watoto wangapi? Watatu. Nitakusomeshea watoto wako, nitakulipia nyumba yako, jina langu shukran Huda hivi Huda, okay, nitakusomeshea watoto wako, kila kitu nitakupa. Ya subhanallah, fanya biashara ya hospitali hii, lakini katika hii hospitali ya subhanallah, kila mfano tuseme kila ukipata 500,000, katika kila 500,000 utakazopata nataka utoe 2.5. Hebu imagine Mtu afanye hesabu, mtu ambaye kwa haraka yumbe, piga hesabu hiyo kama pesa washika bank kwa sani yako 500,000, ya 500 katika kila 500,000 tuseme toa 2.5 ni pesa ngapi? Yumbe, piga hesabu nieleze, akwambie. Mfano Aswila anaambie Rahma, kila kitu nitakata for you, nitakulipia watoto skuli, nitakupatia nyumba, nitakupatia kila, nitakujengea mpaka hospitali, nitakutilia kila kitu ndani ya hospitali yako. Nitahakikisha kwamba it's the best katika Mombasa yote, Mombasa yote 001, wewe hospitali yako ndo yani the classic one. Useme okay, alafu mashallah tabaraka rahman, ni mtu wa ahadi Aswila, ni mtu wa ahadi Huda, wanijengee. Waseme okay, nitakujengea, wanijengee hospitali. Washanijengea hospitali, alafu wanaambia okay, katika hospitali nilokujengea kuna condition. Nikasema condition gani? Bismillah, condition yake nataka utoe 2.5, yani nataka utoe 2.5 yani ya ile faida utakaopata katika 2.5 utoe. Then niseme okay, yani it's peanuts, unifanyia kama yote hii mimi sikulipe tena. Tena Huda aseme tena mimi sitaki kulipa, na Aswila mimi sitaki kulipa chochote, tukufanyia ni ile uanze maisha, usinilipe chochote, hii nifanya kwa yani ni yako. Okay, then mimi nifanye pengine mwaka wa kwanza, fanye mwaka pili, mwaka tatu, pengine alhamdulillah thumma alhamdulillah. Okay, 1250 basi 1000 tu. Hebu imagine katika 500,000, katika laki, kila 500,000, Huda na Aswila wanaambie katika kila 500,000 ambazo utatengeneza faida yako ya katika 500,000, tena faida hii iwe si ya kulipa nyumba, isiwe ni matumizi yako, yani hii iwe hii 500,000, okay, 12,250. Yeah, okay, it's sorry, it's admit it's 12,250. Alafu naambia katika 500,000, hebu imagine katika 500,000 watu 12,250, imagine na 50. Then unaambie katika kila hii 12,250 tafuta watu katika society ya subhanallah, mtafute yoyote katika society umpe yule mtu ambaye unajua ni maskini, ni fukara, ni mtu ana deni hawezi kulipa, ya subhanallah, tafuta umpe, ya subhanallah. Then niseme then baada ya mwaka niseme na wazimu, pengine mwaka ule pate 500,000 ama natengeneza milioni 2, milioni 3. Sasa napiga mahesabu, milioni 2. Kwa hivyo milioni 2 hiyo ni 12,250, ambayo itakuja almost 30,000, ya okay, 40,000, itakuja 40,000. Niseme itakuja, yeah, around 40,000, 1 2 3 4, itakuja 5,000, 50,000. Niseme mimi nitoe 50,000 ya katika milioni 2 nimpatie mtu na wazimu, ya subhanallah. Mimi then tuseme halo halo ansoma na sisi, ansoma na sisi nani, ansoma na mimi, ansoma na Aswila, ansoma na Huda, ya subhanallah. Alafu aje asikie kwamba Rahma afanywa hivi na hivi na hivi, na ambapo tu katika kila 500,000 atoe 12,500, ya subhanallah, Rahma hafanyi ama kataa, ya subhanallah, ama kwa na kibri, watu watasema nini? Asema yule ni mtu ambaye hana fadhila. Watasema yote aliyofanyiwa na wenzake, yule hata ni mkosa fadhila. Wengine watasema kama ingekuwa ni mimi, napata milioni 2, mingempa yule mwingine milioni 1 kabisa, hata singetoa hata milioni 50,000 katika milioni 2, ningetoa kabisa milioni nzima nikampa, madamu silipi nyumba, silipi nini, ya subhanallah. Then Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, akatupatia hii riski ya mali, ya subhanallah. Hivi ni hivi vile vile ambavyo tunafaa tufanye katika kutoa zaka. Pengine mtu kama huyu ambaye alikuwa ni tajiri akafilisika, labda hakutoa fungu kuwapa watu, hakutoa fungu la Allah. Sema fungu la Allah kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewataja watu wa aina saba katika Qur'an, ya, wale ambao wanastahili, yani wanastahili kupata saba manane wanastahili kupata fungu la Allah, yani wapata kupata hii zaka. Kwa hivyo mtu mwenye busara atazingatia, atasema labda mimi ya subhanallah sikutimiza ahadi, nilikuwa nafaa nitoe hii 50,000 katika 2 million, sikutoa. Kwa hivyo mwenye busara atafikiria hivyo, ya subhanallah. Ambaye hana busara, subhanallah, anaweza akajua ni wangapi ambao walikuwa ni matajiri wakawa wanasifika, sifika ama wanavuma mjini, wakaja wakafilisika, mtu akajiua, hawezi kuangalia society. Pengine alikuwa na madharau, ya subhanallah, alikuwa ni ajiona yeye si klasi yake, hawa si level yangu, ya subhanallah. Kwa hivyo katika ile aibu mtu anaweza akajiua, ya subhanallah, ama mtu akapata stress, wengine waweza kuwa wakapata na wazimu, ya subhanallah, ya subhanallah. Ya hii yote haisaidii kitu.
Hii yote haisaidii kitu kuwa katika hali kama hii. Ya subhanallah, tunaona kwamba Maryam yuko peke yake, ya subhanallah, na mimba, ya subhanallah, hajui ya miezi mingapi tena, hajui maki Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia, anatuambia tu, akamwambia Maryam subhanallah atoke. Hebu imagine mtu mwenye mimba, ya subhanallah, saa hii tu hatujapigiwa noni twateza mtu atoka Kaloleni ataka kwenda Mwembetari, mtu atoka tuktuk. Hebu imagine kutoka Kaloleni, ya subhanallah, kwa sababu tunaona tunaendelea katika maisha yetu, ya subhanallah. Tuna watu wa zamani walikuwa wanatembea, mashallah, mtu miaka mingapi, miaka 100, kinyanya cha miaka 100 utashangaa. Ya wa zamani wanakwenda mashambani kulima, ya subhanallah, kwa sababu yani wanajituma, wanatuma huu mwili, yani wanafanya ile mazoezi, ya subhanallah. Ya sisi tunapata pamoja kutoka Kaloleni kwenda Guraa, ya subhanallah, kutoka Kaloleni kwenda kwa Al-Azhar kwa anti Mariam, watoka nyumba Kaloleni wenda Chuda kwa Mami Blues, mtu apanda tuktuk, ya subhanallah. Ya hebu imagine mwenye aliona mimba katika mazingira yetu, huyo ndo kabisa, huyo ndo hafai, ya subhanallah, huyo ndo hafai. Angekuwa inshallah, angekuwa kuna mtu anaweza kumtoa mtu ndani ya katika nyumba na kumbeba na kumtia kwenye tuktuk, labda wenye mimba wetu wangekuwa wako tayari kufanya katika mambo kama haya, yani wako tayari kubebwa kutoka nyumbani kuingizwa katika tuktuk, ya subhanallah. But tunamuona Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, anamwamrisha Maryam, ya subhanallah, atoke mahali kama pale na aende mahali mbali. Na mbali ya zamani si mbali yetu sisi, mbali ya sasa utapanda ndege so, wakati Dubai, ya subhanallah, after 5 hours 6 hours ushafika Kenya. Hii distance ya zamani kutoka Dubai kwenda Kenya pengine ingetukua labda miezi. Kwa hivyo mbali ya zamani, ya subhanallah, si mbali ya sasa. Mbali ya zamani ni mbali ya kisawasawa. Hebu imagine mtu mwenye mimba, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia toka synagogue na uende mahali mbali. Vile vile tunaona wenye mimba, subhanallah, the more ukifanya exercise, the more ukitembea, ndio inakuwa inarahisisha katika kuzaa. Kwa hivyo hii pia ni advantage. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye nenda mbali, yani fanya walking. Kwa hivyo hapa pia lazima tuchukue ibra, unapopata mimba tusiwe ni watu wa kuketi, tuwe ni watu wa kutembea. Yani unafanya exercise, unatembea. Jambo la kwanza inasaidia katika mzunguko wa damu wa mtoto ndani ya mwili, na pia itamsaidia mama kama yule katika wakati wa kuzaa, ya subhanallah, katika wakati wa kuzaa, subhanallah. Dini yetu haikusaza kitu, haikubakisha kitu. Imagine tungekuwa tunaifuata dini yetu vizuri, tungekuwa tusoma Qur'an tukaelewa tukafuata, hata tulikuwa tuhitaji midwife hospitali watuambie, kwa sababu saa nyingine wapelekwa kuzaa ikawa pengine njia haifunguki, kitu utaambiwa utaambiwa ni tembea tembea. Subhanallah, hii ni aya kutoka kwa Allah katika Qur'an, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Maryam, tembea, toka mahali pale uende mbali, ya subhanallah. Kwa hivyo sisi si huwezi kusema ati mimi sina elimu kwa sababu mimi nasoma elimu ya dini peke yake, kwa sababu hii ndio hali ya kusikitisha. Mimi sikusoma skuli, mimi sina elimu. Na usoma, mimi sikusoma, nasoma tu dini. Sikusoma lakini nasoma dini, ya subhanallah. Na tunaona fika dini, kusoma kwa dini, yani subhanallah, kuna cover kila kitu, ya subhanallah, kuna cover kila kitu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia toka mahali kama pale, ya subhanallah, atembea, anaondoka mahali pale, mahali kama pale, na uende mahali mbali, na uende mahali pale. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anasema, fajaaha, akasema fajaaha makhasu, ya kisha uchungu ukampelekea, yani uchungu ukamsukuma, uchungu ukamsongeza, uchungu ukasababisha, ya subhanallah. Kwa hivyo hii inaonyesha ni uchungu usio na kifani, yani akafanya kitendo kama hiki, ya subhanallah. Jaa ni kuja, ya subhanallah, yani ni kuja kutoka mahali pamoja, ya subhanallah, na kwenda mahali kwengine. Jaa ajaa, yani uchungu ukaja. Kwa hivyo akatoka mahali kama pale, yani akatoka kwa sababu, kwa hivyo anakwenda si kwa sababu ya kwenda kwake yeye, anakwenda kwa sababu ya ile uchungu anaosikia, ya subhanallah. Kwa hivyo aya inaendelea, Allah subhanahu wa ta'ala hakutuambia alibeba mimba miezi mingapi. Kwa hivyo tusiye katika ile hali ya kusema by the way abeba mimba miezi mingapi. Hata mfano tuseme Allah subhanahu wa ta'ala akituambia abeba mimba miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, mwaka, miaka miwili, haitusaidii kitu. As long as tunajua kwamba alibeba mimba na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia toka, akatoka, ya na uchungu, ile uchungu, ya subhanallah, uchungu ukampelekea, yani ikampelekea, ya subhanallah, uchungu ukampelekea.
Ya, kwa hivyo hii inaonyesha kwamba ni uchungu usio na kifani, yani ukafanya akakuwa unsettled, unrest, ya subhanallah, ukampelekea ni uchungu usio na kifani ambao hauwezi kuvumilia ama huwezi kubakia katika sehemu moja, ya katika sehemu moja, ya subhanallah. Waliozaa wanaelewa tena, ya subhanallah, kuna ule uchungu waja then wapotea, ya subhanallah, ambao washazana ambao hawajapata watoto, inshallah ya Rabbi, ya Rabbi, kama ulipofanyia sahali Maryam, ya subhanallah, bila kuguswa na yoyote, ya subhanallah, ya Rabbi, twakuomba ya Rabb, madada zetu, maukhti wetu wanao waume, wajalie watoto bora, wajalie kizazi bora, wajalie wapate watoto bora ya Rabbi. Na sahizi ya Rabbi, twakuomba, hatuna mwingine wa kumwomba isipokuwa wewe, wafanyie sahali na wajalie watoto walio bora, ya subhanallah, wapate mapata kama wale ni watoto wao ni waladun salih ya Rabbi. Hivyo ya subhanallah, waliozaa wanaelewa nazungumzia kitu gani. Ya subhanallah, kuna ile uchungu kaja ukasikia uchungu, subhanallah, ni kitu ambacho you cannot even express, huwezi ukaelezea uchungu wa kuzaa. Yani sasa subhanallah, unaweza kuja ile uchungu ukasikia uchungu mpaka usikia wazimu, alafu subhanallah unaweza kuja ukapata usingizi ukalala, yani ukalala as if wewe huna mimba wala hakuna uchungu. Then after 2 minutes ukainuka ukasikia uchungu. Subhanallah, ni uchungu ambao it's unbearable, yani uchungu ambao huwezi ukauhimili, ya subhanallah. Mfano unapokuwa hospitali, ya kwenye labor, ya subhanallah, kwenye labor room at least, ya subhanallah, kuna wahudumu, yani kuna nurses ambao pengine labda kila masaa watakuja, ya subhanallah, watakuwa karibu na wewe, ya subhanallah. Hata kama mfano tuseme ni ukiwa na private hospital is much better, yani tuseme hata kama ni public hospital, ni Coast General, ya subhanallah, Coast General, kila row, katika kila row kuna I think 2, 1 2 3 4, I think 4 ama 5 wards in one row. Kwa hivyo kila row pengine sana sana wanakuwa midwife mmoja ama wawili wa kumonitor ile row, ya subhanallah. Hata kama mfano ni shared hospital ama ni public hospital, lakini at least kila baada ya madakika fulani kupita utapata ule nurse ana patrol pale, anakuuliza waendelea vipi, uchungu unakuja mami, yani anakucomfort, anakusemesha. Pengine wengine ambao mashallah tabaraka rahman, anakuja karibu na wewe, anakumasaji mikono, anakumasaji miguu, ya anakupatia hope, ya subhanallah, ya anakupatia hope, ya subhanallah, anakucomfort, anakuambia it's okay, ni uchungu tu kidogo, usifikirie, itakuja na utaondoka, ya subhanallah, anakupatia hope, anaku encourage, ya subhanallah, ya but tunaona Maryam, ya subhanallah, ana uchungu na yuko peke yake. Hebu imagine, ana uchungu na yuko peke yake. Mwanzo uchungu wa kwanza ni uchungu mimi na mimba, ya mimi nataka na uchungu wa mimba, naenda kuzaa, si kuingiliwa na mtu, ya subhanallah. Mimi ni mwanamwali, natoka katika society, pengine society ambao watu wanapenda pengine kusengenya, ya subhanallah, society ambayo watu hawaelewi, ya subhanallah, ya kwa hivyo hapa lazima tuchukue ibra unapokuwa kwenye shida na hali ngumu ya aina yoyote, ya subhanallah, mkumbuke Maryam binti Imran. Kumbuka kwamba Maryam, ya subhanallah, ya alipia alikuwa katika shida, alikuwa katika hali ngumu, ya subhanallah, but anakubali mtihani kama ule, ya subhanallah, anakubali mtihani kama ule. Kwa hivyo ukiwa katika shida aina yoyote, ya subhanallah, mkumbuke Maryam binti Imran, mwambie ya Rab, kama uliweza, ya subhanallah, kumtoa katika shida Maryam, ya subhanallah, na uliweza kumsaidia Maryam katika shida, kwa hivyo definitely na mimi pia hautaniwacha, najua kwamba mimi mja wako hautaniwacha, ya subhanallah. Kwa hivyo uchungu ulimpelekea kufanya nini? Ya ila jad'il nakhlati, ya kwenda kwenye shina la mtende. Yani uchungu ulimpelekea, yani ile uchungu aliosikia ikabidi yani akimbilie, ya ama aende auegemee au shike, atafute support katika shina la mtende. Jad'i yani ni shina ambalo haliko madhbut, yani linarewarewa, yani kidogo lina shake shake, yani karibu pengine labda ile uchungu ulipopelekea ni ile, kwa sababu unaposikia uchungu ya unataka mfano subhanallah, kama mfano unamgrab mtu, unamgrab mtu, unaweza mpaka subhanallah ukamtoa alama, yani uchungu fanya Uchungu yani waja, subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ya asema aliposikia ile uchungu, yani ule uchungu ulimpelekea akakimbilia, ya akakimbilia katika hii shina la mtende, ya ili kushika, ili kuegemea, ili kutafuta usaidizi, yani kutafuta support katika shina kama lile, shina ambalo si thabiti, yani linaregarega, ya subhanallah, pengine sababu ya kuegemea ama pengine sababu ya kutafuta support. Qalat, akasema. Nani akasema? Maryam akasema, ya subhanallah, ile uchungu akasema. Qalat, akasema. Nani akasema? Maryam akasema. Akasema nini? Ya laitani, ya laitani mitu qabla hadha, anasema laiti ningelikufa kabla haya, ya wa kuntum nasiya masiya, subhanallah, mansiya, na nikawa niliyesahaulika kabisa. Anasema ya laitani, qalat, akasema ya laitani mitu kabla hadha, laiti ningelikufa kabla haya. Hakusema ati laiti ya subhanallah, natamani mtoto afe ama natamani mimi nife. Aan, asema yani natamani ya subhanallah, laiti ya ningelikufa kabla haya, yani ningekuwa ninakufa kabla sijapitia haya. Kwa hivyo halaumu ile kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, haikatai ile kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kushika mimba, ya subhanallah, ama kadari ile ya kuzaa, lakini anasema ya laiti ningelikuwa nimekufa kabla yani kupitia haya, ya subhanallah. Kwa hivyo si kwamba analalamika, ya subhanallah, ya wa kuntu nasia mansia, ya subhanallah, na nikawa nasia, yani kusahaulika, yani kitu ambacho tunasema tena mansia ambacho hakina significance, yani hakina thamani, yani ikawa ni mtu ambaye nimesahaulika, ambaye yani hata hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakumbuka, ya subhanallah, ama kikanikumbuka ama kikakumbushika, ya subhanallah. Natamani ningelikuwa nimekufa kitambo na wala ya subhanallah nisiwe mwenye kupitia haya. Kwa hivyo si kwamba ati anasema ningekuwa kupitia haya, ni kupitia haya ile, si kupitia haya mtihani, kupitia ile uchungu, ya subhanallah, uchungu wa kuzaa. Halaumu kile kitendo, analalamika kwa sababu ya kuzaa, kwa sababu anasema hivi, lakini ni kwa nini anasema hivyo? Ya subhanallah, wenye kuzaa watatujibu kwa nini anasema hivyo, kwa sababu subhanallah, kwa nini alisema hivi? Kwa sababu ya uchungu, ya subhanallah. Subhanallah, I'm very much sure sote tunapozaa tunasema huyu ni mtoto wetu wa mwisho. Kwa nini tunasema ni huyu ni mtoto wetu? Ah, sitaki tena sasa, usiniambie. Ya, pengine unazaa mtoto wa kwanza tu, alafu mtu akuja kuangalia sema inshallah Mwenyezi Mungu atakuja leo upate mwingine. Sema ile uchungu uliosikia, sitaki, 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 sitaki mtoto mwingine. Kwa sababu ni mtoto si kwamba ati hataki, mpatie 1 year ama mpatie 2 year, mtu kama yule utampata pale pale hospitali angora kuzaa. Ya subhanallah, anasema vile kulingana na uchungu. Ama sema sitaki tena mtoto, we nakoma. Mimi nizae tena, sitaki. Mtu kama yule after 1 year wapata ashika mimba. Kwa nini? Ya subhanallah, at that time anasema vile akikumbuka ile uchungu aliopitia. Ya subhanallah, akikumbuka ile uchungu. Mtu kama mimi subhanallah, ya nikikumbuka ile nilivyopitia katika mimba yangu, subhanallah, mimba yangu ya mwisho ya Rabi, ya subhanallah, ya nilipata ugonjwa inaitwa carpal syndrome. Carpal syndrome ni ugonjwa ambao sana sana unapata wajawazito hasa katika Middle East, ni na unawapata pale, yani mimba ikiwa karibu na kupevuka, karibu na kupevuka. Sasa imagine, mfano tuseme ilinipata mimi ikiwa na 4 months ama 5 months, I'm not sure. Imagine ugonjwa kama huu ukikupata, wasikia miguu na mikono ya faganzi, kama siku faganzi, kama ambayo ya dungwa dungwa na pini hivi. Ukishikwa na ganzi mguuni, kabla haijatoka ile ganzi, wasikia zzzz, wasikia kama vitu yani kama mifupa, hata sijui niseme nini, kama spikes zisimama katika mguu, ama sikia kama wadungwa dungwa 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 unapokufa na ganzi. Sasa huo ugonjwa wasikia hivyo, hebu imagine wasikia hivyo throughout mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, 6 months, 5 months, yeah. 5 months, imagine 5 months uko katika hali hiyo. Tena the funny thing and the funny part ni kwamba ugonjwa kama huo hauna dawa. Mpaka hospitali hakuna kitu kizuri kama hospitali daktari akwambie ukweli, japo kwamba itakuwa ni vigumu, lakini with time, baada ya masiku unaweza uka accept ile situation. Imagine akwambie kwamba hii ni ugonjwa hauna dawa, dawa yake ni ile siku ambayo utazaa. Hebu imagine akwambie hivi, ugonjwa kama ule, ya subhanallah, ile siku utazaa ndio hii ugonjwa utatoka. Kwa hivyo we are very much sure utaketi na hiyo ugonjwa For 5 months, usiku na mchana. Hebu imagine, ya subhanallah. Then mtu kama utazaa tena, utamwambia ah, nilivyoteseka mimi, ah, ah, ah. Then on top time ya kuzaa, pengine useme uzaa cesarean, okay, that's another case. Mfano uzaa salama, then already pia kuna ule uchungu wa kuzaa. Ya subhanallah, mtu kama anakuja kumuuliza, wataka tena kuzaa, mfano kwamba mimi natamani watoto, lakini ile uchungu nilopitia. Kwa sababu nini? Asema natamani watoto ama nakoma, asema nakoma ama natamani watoto. Kwa sababu nini? Kwa sababu ile uchungu uliopitia. Kwa hivyo Maryam si kwamba analalamika na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kwa sababu ya uchungu. Kumbuka kwamba ni binadamu, ya subhanallah, wanapitia yote haya, ya subhanallah. Tena on top of that ni teenager, ni mwanamwali, ya subhanallah, ni mdogo, haja experience kuzaa, kwa sababu ukizaa mtoto wa kwanza na ukija ukizaa mtoto wa pili, wa tatu, unapata experience tofauti. Yani ushajua kama mtoto atoka vipi, utabeba mimba vipi, yani utakuwa una experience. Kwa hivyo itakuwa si shida sana, ya subhanallah, itakuwa si shida sana unlike mtoto wako wa kwanza. Kwa hivyo Maryam, ya subhanallah, si kwamba analani, ni kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya uchungu. Pili, anasema vile kwa sababu ya aibu. Hebu imagine ataangalia vipi society yake, atawaambia nini society yake. Hebu imagine amwambie mimi ninazaa, huu ni mtoto, ninazaa mtoto kama huyu, ya subhanallah, hakuna mwanamume alionigusa. We uangalie sasa, hiyo itakuwa ndo topic of the town. Maki kila mtu atakusengenya wewe, kila mtu atakuteka wewe. Ukifanya mtezo hata magazetini unaweza ukatiwa, ya subhanallah. Ukifanya mtezo mpaka watu wa TV wakakuletea, ya society wakakuletea watu wa TV wakutie katika TV, yani wakutie aibu kwamba vipi mtu atazaa bila ya kuguswa na mwanamume, vipi mtu atazaa bila kuingiliwa na mwanamume, ya subhanallah. But subhanallah, tunaona kwamba Maryam binti Imran, ya subhanallah, anasema tena, anasema nasia mansia, yani kitu ambacho hakina thamani, yani natamani ingekuwa kitu ambacho hakina thamani, ya subhanallah, ama kitu ambacho si muhimu, ya subhanallah, yani naomba ningelikuwa ni kitu cha kusahaulika kitambo, ningekuwa nishakufa ama nishakufa na nikasahaulika kitambo, watu hawasingejua hata kama kulikuwa na mtu aitwa Maryam binti Imran. Ya subhanallah, nasia mansia ni kitu katika mfano kitu kama tishu ambayo ulitumia last month, huwezi ukakumbuka, ya subhanallah, ulitumia tishu ngapi, ulitumia kiasi gani, ushaitumia ushaitupa, kwa sababu haina hata thamani. Thamani yake ni kwamba ilikuwa ni safi, ulikuwa unataka kuitumia, umeitumia, umeitupa, ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, anasema kwamba atamani angekuwa ni kitu ambacho yani kimesahaulika kitambo, ya subhanallah. Kwa nini? Kwa nini? Ya subhanallah, ya subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba kitu ambacho hakina maana, ambacho it's insignificant, hakina thamani, ya subhanallah, si rahisi kukumbukwa, ya subhanallah. Kwa hivyo swali ni je, anasema hivi anajiapiza, anasema hivi kwa ajili anakwenda against qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama ni vipi? Inshallah biidhnillah next week tutaangalia ama tutaona majibu ama tutaona je, Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, anamwamrisha afanye nini na je yeye anafanya nini, insha Allah biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu anna la ilaha illa anta, ashhadu an la ilaha illa anta, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka, nastaghfiruka, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.